Tumerejea tena na kama ndo kwanza unafungulia luninga yako, kipindi hewani ni Morning Trumpet, na huu sasa ni wasaa kupitia magazeti ambayo yametufikia mezani kwetu asubuhi ya leo, na kama unavyojua ambavyo kwenye magazeti tutaangazia yale ambayo yamepewa uzito wa juu katika kurasa za mbele na nyuma za magazeti haya. Mkononi nina gazeti Mwananchi, nina gazeti Mtanzania Fikra ya Kinifu, na gazeti Habari Leo, nina gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii, na katika michezo nina gazeti Mwanaspoti, gazeti Bingwa pamoja na gazeti Sports Extra. Namna tukianza kupitia gazeti moja baada ya lingine, nikianza na gazeti Mwananchi. Katika ukurasa wake wa juu kabisa ameandika njaa ya Makonda ya zua mjadala. Habari hiyo kwa kina iko katika ukurasa wa 4, na kauli nyingine zilizowahi kuibua mjadala zipo hapo, ambayo ni ya Charles Mwijage ambaye alikuwa waziri wa viwanda na Profesa Palamagamba Kabudi. Na mahakama yamgeuzia kibao mkuu wa wilaya, habari hii iko katika ukurasa wa 3. Wadau wachambua viongozi kutohimili kasi ya JPM, ukurasa wa 5 umeandika hivyo. Katika ukurasa wa 13, China kuwa ya kwanza matumizi ya sarafu ya mtandaoni. Na ukurasa wa 28, jinsi mke wa bilionea alivyopanga njama za kumuua mumewe. Jukwaa la fikra la wananchi kufanyika leo, ukurasa wa 2. Ukurasa wa mwisho ikiwa ni ukurasa wa michezo, Samatta tikisa Ulaya. Idadi ya mabao iliyofungwa Genk juzi ni mabao 6-2, na dakika ambayo Mbwana Samatta alifunga bao dakika ya 52. Idadi ya mabao aliyofunga katika mashindano yote Genk ni 41. Sancho anogewa Dortmund na beki Man United ajipige kitanzi. Huu ni ukurasa wa michezo wa gazeti la Mwananchi, na muonekano wa gazeti hili la Mwananchi katika ukurasa wake wa juu huko hivyo, na ukurasa wa michezo ukionekana namna hiyo. Gazeti Mtanzania Fikra ya Kinifu Alhamisi leo mnasema wapiga dili marufuku kugombea serikali za mitaa. Kanuni za wabana kila kona, vyama vyatoa kauli. Habari hii kwa kina iko katika ukurasa wa 4, ukurasa wa ndani ulioko katika gazeti hili. Na katika habari picha anaonekana mtuhumiwa wa kesi ya uhujumu uchumi ambaye sasa ni mwanasiasa Salma Mtambo akitoka katika mahakama hakimu mkazi Kisutu Dar es Salaam jana baada ya kuhukumiwa miaka 6 jela. Mgombea ubunge jela miaka 6 kwa utakatishaji fedha. Habari hiyo kwa kina iko katika ukurasa wa 4. Na ugonjwa wa moyo waongezeka 3% nchini, ukurasa wa 5. Wafanyabiashara Coco Beach watakiwa kuhama, ukurasa wa 2. Na ukurasa wa michezo nasema Samatta andika rekodi 3 mpya za maisha. Samatta andika rekodi 3 mpya, ukurasa wa mwisho na habari hiyo kwa kina. Na katika habari picha akionekana yeye mshambuliaji wa Genk na nahodha wa timu ya Taifa Stars Mbwana Samatta akitoa na jasho na beki wa Salzburg Andre Ramalho katika mchezo wa kundi E wa ligi ya mabingwa Ulaya uliochezwa juzi Genk, na ilicharazwa mabao 6-2, moja akiwa amefunga yeye Mbwana Samatta. Muonekano wa gazeti la Mtanzania na katika ukurasa wa michezo ukionekana namna hiyo. Gazeti Habari Leo limeandika uchaguzi mkuu 2020, vikosi ulinzi kupiga kura siku moja kabla, ukurasa wa 3. Na siku 90 za sakata la mafuta, ukurasa wa 2. Katika habari picha ikionekana Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akizungumza na wananchi baada ya kukagua eneo la jengo la kituo cha afya Mkuyuni kilichopo wilaya ya Morogoro hapo jana. Wagonjwa wa homa ya ini sasa kupatiwa ARVs, ukurasa wa 3. Na ziara Majaliwa yaondoka na kigogo mwingine Moro. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amemsimamisha kazi mhandisi wa ujenzi halmashauri ya wilaya ya Morogoro Brown Undule kwa tuhuma za kushindwa kusimamia kikamilifu ujenzi wa kituo cha afya Mkuyuni mkoani Morogoro. Habari hii kwa kina katika ukurasa wa 3. Na nguo za kubana, janga linalowatafuna wanaume wanawake. Habari hii katika ukurasa wa ndani wa gazeti la Habari Leo. Tukienda katika kurasa ya michezo, Yanga kupindua matokeo kibabe.
Malinzi atoa utetezi wake kortini na Mwakyembe aita wa Tanzania Jama Fest Uhuru. Mchezaji Jeba fariki dunia. Mtibwa waapa kufa na JKT Tanzania, ukurasa wa 23. Na pia huu ni ukurasa wa michezo wa gazeti la Habari Leo, na muonekano wa gazeti hili uko hivi katika ukurasa wake wa juu na ukurasa wake wa mwisho ukionekana hivyo, ikiwa ni ukurasa wa michezo. Gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii katika ukurasa wake wa mbele kabisa umeandika askari kupiga kura siku moja kabla ya uchaguzi. Mbowe Zitto Kafu wapinga vikali wakitahadharisha kwamba nini. Ukurasa wa pili una habari hiyo kwa kina. Na katika habari picha nasema 45 mbaroni kwa kuuza petroli nyumbani. Kurasa wa tatu umeandika hivyo. Kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma SACP Giles Muroto akionyesha waandishi wa habari madumu na mapipa yenye zaidi ya lita 5,000 za mafuta ya petroli na dizeli baada ya kukamatwa kwa njia za wizi. Mloganzila yarekebisha maumbo wagonjwa, kurasa wa pili. Na mashine ukaguzi KIA haifanyi kazi miaka mitatu, kurasa wa tatu. Maajabu ya tiba ya Askofu Mkuu Ruwaichi kutoka KCMC na Moi, ukurasa wa 13. Na ukurasa wa michezo unasema Samatta andika rekodi kali Ulaya. KRC Genk pia yaruhusu rekodi ya hat-trick ya Raul Rooney kufikiwa wakati ikitobolewa mabao 6-2. Kuiona Yanga Zambia nauli hii, ukurasa mwisho utakuelezea. Na Griezmann anasema anahitaji muda kunoga na Messi Suarez, ukurasa wa 30 ukiwa ni ukurasa wa michezo. Hili ndo gazeti la Nipashe kwa siku ya leo, na huo ndio muonekano wake, na ukurasa wa michezo uko hivyo. Magazeti ya michezo, nikianza na gazeti Mwanaspoti anasema Boko wavuruga mbinu za Aussems, ukurasa wa pili. Na Zesco kazi wanayo, Zahera akesha akipika mabao, mastaa wawekwa kikao kambi noma, walioimaliza Rollers kutua Zambia kimafia, na wazee wa kazi mastaa bongo Ulaya siri hii, ukurasa wa 8 na 9 wameandika hivyo. Samatta atanua rekodi zake UEFA. Mo afanya kweli huko Simba. Na ukurasa wa mwisho anasema I am sorry, Griezmann asema kisa kushindwa kuifungia Baka. Pauni 107 milioni ndio dau ambalo Barcelona ilitoa dirisha lililopita kumnasa Griezmann kutoka Atletico. Madrid yamtengea euro 275 milioni star Mbappe. Na ukurasa 11 una dondoo hizo za habari za michezo kwa kina. Mwonekano wa gazeti la Mwanaspoti uko hivyo katika ukurasa wake wa juu, ukiwa ni gazeti mahususi kabisa kwa masuala ya michezo, na mwonekano wake katika ukurasa wa nyuma ukionekana hivyo. Gazeti Bingwa linasema anayowafanya Aussems Maxime kazi wanayo, na kipenzi cha Aussems amtaja Msuva. Sibomana anasema hili ndilo tatizo Yanga, adai dawa yake ni ndogo sana, likitibiwa hakuna kuwazuia. Ukurasa wa pili umeandika hivyo. Yanga waja na twenzetu Ndola, ukurasa wa pili. Na sababu za Salama kutoswa BSS zani kwa ukurasa wa 7. Mbappe Kante wapelekwa Man United, ukurasa wa 16. Na ukurasa wa mwisho unasema saizi yao Man United Arsenal kufungua hesabu za ubingwa Europa leo. Na Ronaldo anasema Ferguson aliniiba mikononi mwa Wenger. Nigeria haina imani na kigogo huyu, kurasa wa 14. Kigogo yupi? Gazeti la Bingwa litakueleza. Bale akingiwa kifua, ukurasa wa mbele uko hivyo. Hili ni gazeti la Bingwa na ukurasa wa mwisho ukionekana namna hiyo. Nikamilisha mapitio ya magazeti kwa gazeti Sports Extra. Hili nalo ni gazeti mahususi kabisa kwa masuala ya michezo. Nasema staili mpya ya mazoezini, Simba pasi 10 bao. Zahera afanya maamuzi magumu Yanga, na siri ya penalty nyingi Man United yafichuka. Samatta aweka rekodi 2 Ulaya. Jeba wa Mtibwa Sugar afariki dunia. Na Mbelgiji apania kumkomesha Maxime. Ukurasa wa mwisho umeandika Arsenal Manchester United kwenye mtifuano. Ronaldo apania pigo la Messi. Na hizo ndizo za habari za michezo Kutoka katika gazeti la Sports Extra na muonekano wake Alhamisi ya leo katika ukurasa wa juu, kwa hivyo na ukurasa wa mwisho ukionekana namna hiyo. Na mtazamaji, mimi nikushukuru na nimekupitisha katika magazeti ambayo yametufikia mezani asubuhi ya leo. Nilikuwa na gazeti Mwananchi, nilikuwa na gazeti Mtanzania, nilikuwa na gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, nilikuwa na gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii, lakini katika michezo nilikuwa na gazeti Mwanaspoti, nilikuwa na gazeti Bingwa pamoja na gazeti Sports Extra. Bado naendelea kukumbusha kwamba kipindi hewani ni Morning Trumpet, na baada ya mapumziko mafupi atakuja hapa mwenzangu Jabali Hashim na mada ya siku ya leo. Nini kitajadiliwa katika mada ya siku ya leo? Tafadhali sisi tunaendelea tu kuomba uwepo wako.